Mmefuzu. Juzi baada ya Young Africans kutolewa, kocha wa Yanga alizungumza kuhusiana na ligi akasema kilichotokea kwao ni kwa sababu ya udhaifu wa ligi yetu. Walifungwa na Waalgeria na nyinyi jana mmecheza na Waalgeria mmewafunga. Unazungumziaje katika hili na maoni yako? Ni kweli ligi yetu ni dhaifu?
Mwalimu Rama ametukosea sana.
Mbona Rama? Haitwi Rama bwana.
Anaitwa nani?
Rama.
Ni Saidi Ramadhani anaitwa. Mwalimu Rama ametukosea pakubwa sana. Ametukosea kwa sababu ameitukanisha ligi yetu. Na sisi hatuwezi kukubali in either way kuiona ligi yetu inatukanika na mtu ambaye hata haijui. Ana wiki mbili tu mjini hapa, hawezi kuita ligi yetu dhaifu. Yeye amefungwa, ametolewa kwenye mashindano kwa sababu ya ubovu wa timu yake, na hata asijifiche kwenye ligi. Amefungwa na timu kutoka Algeria ambayo yeye anasema wazi kwamba timu ya Algeria ni bora kuliko ligi ya Algeria ni bora kuliko ligi ya Tanzania. Ni sawa, tunakubali, lakini hiyo sio sababu ya yeye kufungwa, sababu kama ubora wa ligi ungekuwa unaamua, basi na sisi Simba Sports tungefungwa na CS Constantine. CS Constantine ni timu kutoka Algeria na tumewafunga jana Benjamin Mkapa magoli mawili, mpaka mwalimu wao amefurahi na ameshukuru kufungwa na Simba Sports Club, na anasema ya kwamba alitegemea kwa kuwa hakuna mashabiki labda mechi ingekuwa tofauti, lakini tumewafunga. Kwa hiyo ubora wa ligi haudetermine wewe kufanya vizuri, timu yako ina ubora kiasi gani. Kama hoja ni ubora wa ligi, wasingefungwa na Al Hilal Omdurman. Al Hilal Omdurman hawana hata ligi, wanahamahama tu. Leo wako Mauritania, kesho kutwa wako Mauritius, kesho kutwa wako Tanzania, lakini waliwafunga hapa hapa Benjamin Mkapa mabao 2-0. Ingekuwa issue ni ubora wa ligi, ubora wa ligi ya Tanzania na ubora wa ligi ya Mauritania, wapi kuna ligi bora? Tanzania kuna ligi bora. Kwa nini walishindwa kuwafunga Al Hilal? Kwa Mwalimu Rama asitafute kisingizio. Yeye aeleze sababu za kiufundi kwa nini timu yake imeondolewa na imeshindwa kwenda hatua ya robo finali, na asijibebeshe mzigo. Yeye amekuta timu mbovu, aendelee nayo hivyo hivyo tu. Hawezi kubadilisha chochote. Huwezi kubadilisha veteran ndani ya muda huu mfupi. Aende nao taratibu tu hivyo hivyo.
Veterani semaji?
Veteran, yeah.
Kwamba
Yeah, wabembeleze tu hivyo hivyo, ligi ishe.
watu wazima.
Watu wazima, hakuna kinachoweza kubadilika pale tena.
Mbona ni watoto wote?
Ni shake well before use ile team. Yeah. Tingisha kabla hujanywa ndo wachezaji wa ile timu. Sasa huwezi kubadilisha. Mwalimu anajivisha bomu bure tu na kutafuta kisingizio kwenye ligi. Ligi yetu ni one of the best league in Africa, na ligi ambayo sisi tunaiongoza Simba Sports Club haiwezi kuwa ligi dhaifu hata kidogo. Ligi ambayo sisi tunatembeza vichapo kwa watu haiwezi kuwa ligi dhaifu. Mwalimu atafute sababu ya msingi. Iko hoja nilimsikia anasema kuhusiana na fitness. Nadhani labda angejikita hapo, kwa nini timu haina fitness. Lakini shehe kumsikia kuna shabiki wao mmoja anasema aliwanunulia bia siku moja kabla ya mechi. Kwa hiyo timu haina za 800,000. Kwa hiyo timu haina fitness kwa sababu wachezaji wengi ni walevi, hawapati muda wa kufanya mazoezi. Si mnanielewa?
Kwamba wako bwaksi muda wote.
Kwa hiyo shida ni zao wao, shida nyingi ni zao wao, wasisingizie ligi yetu. Kufanya hivyo ni kuitukanisha ligi ya Tanzania, kuitukanisha TFF, bodi ya ligi na serikali kwa ujumla, ambayo imekuwa ikifanya kila kitu kuhakikisha kwamba ligi yetu inasimama na inakuwa bora. Kama umefungwa, nenda katafute sababu zako za msingi kwa nini umefungwa, angalia zaidi timu yako kwa nini imefungwa, lakini usitafute huruma kwa jamii na kuitukanisha ligi yetu ambayo sisi tunajidai nayo kama ligi bora kweli kweli hapa Afrika.
Semaji, baada ya mchezo wa jana ni kitu gani ambacho kinaendelea ndani ya Simba Sports?
Ndani ya Simba hivi sasa kinachoendelea ni furaha tu, kama unavyotuona inakuja hatujamaliza kubandika bango jingine, bango
Bango jingine.
Utaona sasa baba. Utaona.
Antaona si pembeni huko
Mbele pale tu.
mbele tuweke itakuwa sema ndo raha ya kuwa na gari lako mwenyewe sasa, au pangiwi hapa.
Itakuwa too much sasa. Upangiwi. Sio chuma mkopo.
Hata nikirudi wife akiniambia sijapenda, naambia lako.
No, hata yeye Kwa hiyo ni furaha inaendelea kambini.
Furaha inaendelea na vijana wako mapumziko hivi sasa na familia zao, wamekaa wametulia. Ukienda Mbweni saa hizi utamkuta zake Shabalala anacheza na Malaika taratibu. Yeah, huko robo finali una wasiwasi gani? Ukienda Tabata Kinyerezi utamkuta zake Baba Esther yuko zake na Esther hivi sasa wanacheza taratibu, wana enjoy maisha.
Wana enjoy.
Ukienda Tabata utamkuta Yusuf Kagoma amekaa ametulia zake taratibu.
Wote wanaishi Tabata.
Tabata ndo nchi ilipo. Amekaa zake taratibu, anachambua dagaa ya Kigoma. Yes, angalia anapiga kitu gani. Kibu Dennis yuko video call hivi sasa anawasiliana na familia yake Marekani. Yeah, mambo yanakwenda vizuri ndani ya timu yetu. Umeona Valente Nouma yuko zake, mke wake mpya amekuja hapa. Wanafurahia maisha. Yani ni uzungu mtupu unaendelea ndani ya timu yetu hivi sasa.
Ukija kwa semaji.
Ladack Chasambi anamalizia kopo lake la mwisho la Lactogen. Yes. Mambo ni mazuri mno ndani ya Simba Sports nyinyi.
Ukija kwa semaji ndio wekaga kama hivi.
Sasa mimi ndo situlii sasa, mimi ndo nahangaika tu barabara. Nahangaika tu kubandika bandika mastika. Mimi ndo mwenye timu, nahangaika tu kuhakikisha kwamba nchi inakuwa inakosa utulivu.
Haitulii, hutaki amani kabisa.
Republic mwenyewe.
Mimi nikipata amani sichelewe kufa. Kwa hiyo mimi nataka hivi pilika pilika na nini. Umeona bana, kama hivi leo siendi popote lakini nimevaa suti. Basi tu ili mradi
Yaani kusudi.
nchi.
Yaani umetoka nyumbani kwa suti tu.
Kwa ajili ya kuja kubandika mabango nauli zangu nyumbani.
Basi unarudi nyumbani.
Basi tafanyaje sasa?
Kwa hiyo ni matumizi mazuri ya suti au mabaya?
Mazuri ya suti, mazuri. Yani
Wewe uombagi maharage na suti. Uombagi ukienda kwenye shughuli.
hapana. Bana jana mliona mwembe Yanga ilivyo nani?
Litema.
Nadhani tutapeleka ombi rasmi kwa viongozi wetu, kwa kampuni ya Mo Cola, waweze kutuandalia event kama zile kwenye kila mechi. Kuna mzuka wa hali ya juu mno, sijawahi kutegemea. Yaani Simba ikienda ugenini, huku nyumbani tuwe na big screen watu waangalie. Yaani watu wanakuwa wako hai vibaya mno.
Una enjoy.
Vibaya.
Bana, hongera sana sana.
Asante sana.
Shukrani. Tuendelee kubandika.
Nasubiri moja ya mwisho hapo tubandike basi tuingie zetu mtaani.